Guys, ngoja niwaambie kitu. Wanaume wote duniani wako sawa. Watatofautiana rangi, watatofautiana makabila na nini, lakini wako sawa. Wote wanachiti, wote wanadanganya, wote wanafanya kila aina ya utumbo ambao wewe umeshawahi kufanyiwa. Lakini my dear, it's better ulie machozi ukiwa upo kwenye Lamborghini, ukiwa upo kwenye Range Rover, ukiwa kwenye Mercedes Benz, ukiwa upo kwenye G-Wagon, ukiwa kwenye BMW au any car that you like. It's better ulie uko kwenye nyumba nzuri na maisha mazuri kuliko ulie machozi ukiwa hauna chochote. Guys, yani hayo inakuwa ni maumivu mara mbili sio mara tatu. Yaani unalia machozi, hauna sehemu ya kuishi, hauna usafiri, hauna chochote. Kwa hiyo ni bora ulie machozi ukiwa unaishi maisha yako mazuri, una biashara, you drive a nice car ambayo wewe unaipenda, una at least maumivu yanakuwa yamepungua kidogo my dears, kwa sababu wanaume wote wako sawa guys. Wote wanadanganya, wote wanachiti, wote wanasema uongo, wote wana matukio zaidi ya 20 guys. So that's my advice for you guys. It's better utafute yule ambaye ni ana uwezo. At least utafute yule ambaye ana uwezo hata kidogo, yani ana uwezo, the richest, the rich one, kuliko unang'ang'ana na mtu ambaye hana uwezo, hana chochote, anakupa maumivu plus nothing. Guys, don't do that please. Find a rich man, mwanaume mwenye uwezo ambaye at least hata kama akikuacha maumivu yanakuwa kidogo, unakuwa unaendelea na maisha yako kama kawaida. So tu mnaanza tena kulia, hauna hela ya kula, hauna hela ya kusuka, hauna maisha, hauna chochote. Hiyo ni mbaya zaidi guys.